Mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba.
Umeme kama hamna.
Sasa ndio mwenye nyumba.
Umeme hamna. Eh? Sasa umeme hamna, mbona inakuwa tunachakaa? Mbona mfungia chipumo huko ndoka?
Ka.
Njooni hapa hapa.
Mimi nakuacha. Wai wai nyumbani, maana wale ni vivuruge, isipokuwa mimi mwenyewe pale ofisini hamna chochote kitakachoendelea.
Sawa.
Najua unaishi kwa amani. Najua kwa sasa hivi amani yako imepotea kabisa kwa yanayoendelea kwenye familia yako. Lakini nikuombe tu, Roberto sasa hivi amekuwa shemeji yako. Tena unatakiwa uishi naye kwa nidhamu, nidhamu ya hali ya juu. Hiyo nidhamu hiyo ikiwa imeambatana na akili, tena akili kubwa. Najua unamjua mmeo vizuri sana, anajifanyaga kondoo yule, ila tu ni chui ndani yake. Ile ngozi amejiviga tu ya kondoo, ni chui mbaya sana. Ishi naye kwa akili.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Namuomba Mungu tu anivushe na sorry.
Twende after shot. Sawa dada, action.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Namuomba Mungu anivushe katika hiki kipindi kigumu kwangu.
Usijali, Mungu atasimama na wewe. Kikubwa uwe na imani tu. Kuwa na imani, Mwenyezi Mungu atakusimamia. Inshallah. Haya, acha mimi nikapigwe na lile vumbi pale. Maana
Haya, maana hata mimi leo sikusindikiza, siko sawa kabisa.
Usijali, acha niende zangu. Tutawasiliana basi.
Haya dada.